Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qadha fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana muallimana mustafana Muhammadan Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kal-qamari idha talaha wa bisunnatin kan-nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema ya siha na afya, na tunamwomba atuongezee siha zetu, lakini pia sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nitumie fursa hii tuwatakie dua wazee wetu wawili, watu wazima wawili wenye kufanana majina yao wawili. Imamu wa msikiti huu Mzee Abubakar, hali yake si nzuri, lakini muumini wa msikiti huu naye Mzee Abubakar Al-Amud, mlezi wetu, shekhe wetu, naye pia yupo kitandani. Wawili hawa ni muhimu sana kwetu, hasatan mimi nimewaweka mbele mno. Mara nyingi mguu wangu ndo wao. Mwenyezi Mungu awachunge chunge, awahifadhi, awape tulul umr. Na hawa ni alama ya watu wa kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye atakayepata umri mrefu na ndani yake kukaa kuna vitendo vizuri kama tunavyowaona navyo. Mzee Abubakar mpaka leo ni imamu. Isra wal Mi'raj zikifika mawasimul khairat, tunataka kusikiliza darsa zake, tunazimisi. Mwaka wangapi? Hii ni kheri. Amekuwa hamama almasjid, njiwa wa msikitini. Lakini na mzee mwingine Sheikh Abubakar Al-Amud, Abubakar Uthman Al-Amud, naye vivyo hivyo ni mtu wa kheri, ni mtu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunadhania ni watu wa kheri. Wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu. Na akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mbaya wenu ni yule atakayepata umri mrefu lakini ndani yake kukaa kuna amali mbovu. Kisha kwa miaka 70 bado mlevi, hana sala na mfano wa hayo. Leo Waislamu, nimefungua kwa kusoma Suratu Kahfi. Suratu Kahfi ni sura ipo katikati ya msahafu. Suratu Kahfi katika aya zake kuna neno linasema waliyatalattaf wala yushi'aranna minkum ahada waliyatalattaf. Quran ina aya nyingi sana, 6668 katika juzuu 30. Kwa hiyo kuna 15 za kwanza na 15 za pili, lakini ina herufi nyingi zaidi ya 300,000. Sasa hizi herufi ziko shufa shufa, haziko witiri, na hizi zimesimuliwa ndani ya Qur'an, namba shufa na witiri. Walfajr walayalin ashr washafi'i walwatri, na hapa kwa namba mbili mbili na moja moja, yani shufa na witiri. Kwa hiyo Qur'ani ni shufa, ni hesabu inaogawanyika mara mbili. Sasa kama ina herufi 300,000, kwa hiyo tutasema herufi 150 na herufi 150 zilizobakia utazipata ndani ya Suratu Kahfi katika neno waliyatalattaf. Ili neno waliyatalattaf lina herufi 6. Waliya tatu ndio herufi zote za Qur'ani kuanzia alif lam mim. Talattaf palipobakia kuanzia pale mpaka Nas. Watu huifanyia bahthi, tafiti Qur'ani yao.
Na haya ni mapenzi makubwa. Sura hii, Suratu Kahf, namuomba kila Muislamu ajitahidi kuihifadhi Qur'an, lakini pia bila kali ameshindwa hizi aya 10 za Suratu Kahf lizozisoma, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunziru. Hizi aya 10 kila mmoja ajitahidi asomeshwe na zihifadhi kama anataka najau. Wallahi, kama anataka kuokoka, kila mmoja azihifadhi. Sura hii imefungamana sana na mambo ya Kiyama. Sura hii ni suratu Jumuiya, ni kinga ya wiki nzima. Kila Muislamu inatakiwa aisome kila Ijumaa kwa sababu ya hifadhi. Siku moja sahaba radhiallahu ta'ala anhu walikuwa wamekaa pahala, wakawa wanasimuliana siku ya Kiyama. E bwana, Kiyama kitakuwaje ufikiri siku hiyo? Na wao wanaogopa. Hem, tusimulie siku hiyo itakuwa vipi? Basi mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta, akawaambia, wala taquma saa, kiyama mnachokitaja hakiwezi kusimama hata yadhhar ashru ayat, mpaka yadhihiri mambo 10, mpaka ishara 10, aya 10, miujiza 10 ikidhihiri katika ulimwengu, basi hapo kiyama kinasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, na hizi aya 10 zitakavyokuja ni mfano wa tasbihi, misbaha. Naona tasbihi hii, tasbihi inapunja hizi, ikikatika moja nyingine inafuatia, nyingine inafuatia, nyingine inafuatia. Basi hizo ishara 10 zitakuwa hivyo hivyo. Hizo ishara 10, ikitoka hii inaingia hii, itaanza ishara ya Masiha Dajjal. Akishakuja Masiha Dajjal, itakaofuatia ni Isa bin Maryam alayhi salam, kisha Yaajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, kisha tului shams min magharibiha, litaanza kuchomoka jua linachomozea magharibi baada ya mashariki, kisha takhruju daba, atoke mnyama katika ardhi awe anaongea na watu, sijui tati dukhan, uzuke moshi, tati nar, uye moto. Mambo yale mazito 10 yatadhihiri, likitoka hili linakuja hili, hili linakuja hili. Itakuwa ni mambo mazito sana. Nimeweka nia kwa sababu kila moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleza, na mimi nimeweka nia, Mwenyezi Mungu akiniwafikisha, hizi ashru ayat, hizi alama 10 nzito, kila moja tuihadithie mwanzo wake mpaka mwisho wake, itakuwaje, kisha itamalizikaje, angalau ile siku ya mwisho kana kwamba tuione iko mbele yetu, kwa sababu ni siku ambayo itakiwa tuiogope. Ni siku ina haul, ina vituko, ina mambo mengi sana.
Siku miongoni mwa siku, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia habari hii ya ujio wa Masihi Dajjal, Nawas bin Sam'ani msimulizi anasema Mtume siku moja katika khutba yake alibadilika kwa sababu vile alivyokuwa akitoa nasiha hii, ishtaddat ghadhabuhu, ule ukali wa kuongea uliongezeka, wahmarrat wajhuhu, na ule uso ulitaghayyur, ukawa mwekundu ule uso wake, wa ala sautihi, na sauti ikapanda, alipandisha sauti na akashusha sauti, kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri anazungumza na askari wanajeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ma min khalqin min adam ila qiyami saa amrun akbarun min masiha dajjal. Anasema hakuna kiumbe toka kiumbe wa mwanzo kuumbwa baba yetu Adam, wallahi mpaka kitasimama kiyama, ameleta jambo kubwa au imekuwa ni gumzo, imekuwa ni status ya ajabu katika dunia, kama kiumbe mmoja anaitwa Masihi Dajjal. Hebu leo ni azimeni masikio Waislamu, tuulize nani Masihi na kwa nini aitwe Masihi na kwa nini aitwe Dajjal. Lakini tutakuwa tunajiuliza kishazaliwa, na pia tutakuwa tunajiuliza ni mtu au jini hili, lakini pia tutaka tujue anatokea wapi, lakini pia tutaka tujue mwisho wake utakuwaje. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua vidume vilivyopita hapa kati vikavuruga dunia, Firaun lanatullah, Haman lanatullah, Karun lanatullah, Abu Jahal laanatullah. Wote hao walileta zogo katika dunia, lakini Mtume asema wote hawacha mtoto, wote hawa ni cha mtoto tu. Anasema hakuna kiumbe au hakuna jambo kubwa kama jambo la Masiha Dajjal. Kisha akasema wama min nabiyyin ba'athahu Allahu illa waqad hadhara qaumahu min fitnati al-Masihi Dajjal, na haijawahi kutokea nabii yoyote tokea zamani isipokuwa kila mtume atumwaye alikuwa akiwaonya kaumu yake na kiumbe Masihi. Kisha akaongeza ana akhirul anbiya, mimi ni mtume wa mwisho, wa antum akhirul umam, na nyinyi ni umati wa mwisho. Sayakhruju fikum la mahala, atakuja zama zenu na hakuna njia, lazima aje. Kwa hiyo mitume wanajua anakuja zama za mwisho, lakini ile takhwifu yake, utisho wake, lakini bado wakamzungumza. Kwa hiyo atakuja huyu kiumbe wa Islamu min bani Adama. Mtume anasema huyu ni mwanadamu, huyu Masihi Dajjal ni mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkadiria mambo ambayo wallahi Shekhe Kambi atakuwa ni gumzo na balaa.
Allah atampa mambo mazito sana. Atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuja na chakula chake. Na baadhi wasema hata akitembea na jua linamfuata. Atakuwa na mambo makubwa sana kiumbe huyu. Kipindi hicho nchi mbili au mataifa mawili makubwa katika dunia yataanzisha vita, yatapigana vita ambavyo anaeleza Rasulullah vitakavyotokea, mpaka ndege watapata athari ya vile vita, watakufa. Sasa ndege wakifa, mimi nawe itakuwaje? Watu na wanyama, utakuwa ukame mkubwa sana, utakuwa kipindi cha njaa, hakuna kinachoingia katika biashara wala hakuna kinachotoka. Ulichomekiti unakula mpaka kinaisha. Hali itakuwa mbaya, vita, dunia ishachonganishwa. Kipindi hichi kigumu na kibaya ndicho kipindi atatokea kiumbe Masiha Dajjal. Masiha Dajjal atatokea mmoja kati ya nchi mbili, atatokea nchi ya Iran na Iraq, katika mji au katika kijiji kinaitwa Yahudia, pale ndo atakapotokea. Na huko Asbahani Yahudia atakapotokea Iran, atasindikizwa na Mayahudi 70,000. Mayahudi hawa mpaka leo wanamwandalia makazi mazuri kumpokea Masihi Dajjal, na wanaomba hasa aje, na watamsapoti sana Masihi Dajjal. Lakini Masihi Dajjal atakapokuja katika ulimwengu, anachokuja kutafuta kwanza umaarufu. Wanasema khalif tu'raf, ukitaka kujulikana nenda kinyume na watu. Ukienda kinyume na watu tu, sasa hivi watu watajua bombom kuna mtu fulani. Toka hapo barabarani utangaze sasa hivi, jamani, nguruwe si haramu, nguruwe si haramu, pombe halali. Sasa hivi utajaza umma na watu watakujua. Huyu bwana atatafuta umaarufu, lakini umaarufu wake utapitiliza mpaka atajiita yeye ni Mungu, na atafanya mambo ambayo yapo tofauti na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo atapita katika kijiji, atawakuta watu wapo katika hali ya ukame, hawana maji, hawana chakula. Kisha atawaambia, munaweza mkaniamini? Hata hii mvua niamrishe inyeshe, mpate mazao, mpate chakula, taniamini? Watu watamwambia naam, ukiyafanya hayo sisi tunakufa njaa, tunakuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu bwana atasema, wayassama famtiri fatumtirati sama, ewe mvua lete mawingu ya mvua, mbingu lete maji. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Wewe ushasema sana Allah mfanyaji, ndio anateremsha mvua, anapeleka jua mashariki magharibi, naye anafanya vitu hivi. Saa hiyo hiyo unaona mvua inashuka, kisha ardhi inamea, muda mchache tu yanatoka mazao. Na kama ataweka mbegu za muhindi, basi muhindi dakika hiyo tena ushaiva, au unachukua unakula. Fitna kubwa hapo, watu wana njaa siku 6, siku 7, siku 10, hali taabani sana. Kisha ataiambia ardhi, akhriji kunuzak, ewe ardhi Na kuomba utoe dhahabu zako, almasi zako, hebu toa makaa ya mawe, basi yatatoka madini ya kila sampuli. Kisha yakitoka yale madini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayatbaa, vitaanza kumfuata vile vitu, atavikusanya, alafu atakufuata ndugu yangu wewe maskini, nikupe utajiri, kupe mali, almasi, pesa, alafu nyuma yako kuna paradise, kuna pepo. Na ile pepo ukiona pepo kweli, red carpet, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Ukifungua pepo unasikia harufu kabisa ile, maana pepo ina harufu yake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Isra, akasikia sauti nzuri na harufu nzuri, akamuuliza Jibril alayhi salam, ma hadhihi raiha, hiyo harufu ya kitu gani hiyo? Asema hiyo ni harufu ya pepo Muhammad. Ataingia nani? Likulli mu'minin wa mu'mina wa muslimin wa muslima alladhi la yushriku billahi shay'a. Kila muumini mume mke wote wataingia peponi. Anaiona pepo ilikuwa ikilalamika, ya Rabbi, wako wapi waumini wake kwa waume, Waislamu wako wapi waingie? Kisha pepo ikawa inajitangaza siku hiyo, inna lu'lu'i, dhahabu zangu, neema zangu, vyakula vyangu vimejaa kweli kweli. Wanawake warembo huku wamejaa, wataka kuolewa hawa. Wako wapi waja wema ya Rabbi waingie? Mwenyezi Mungu ambaye stand itmain, wewe pepo tulia, usiwe na makeke, wanakuja sasa hivi, sasa hivi. Ambia watu washachoka kuishi bila waume huku, waje. Pepo inawaita watu, na watu wanapenda mambo mazuri, watu wanapenda pungo, maji baridi. Basi Masiha Dajjal atakuja na pepo tena. Hii pepo si anakuambia sijui ufanye ibada, hata pepo yenyewe hujui inakaa wapi, inanifuata, na akienda inamfuata pepo. Hii si miujiza mikubwa hii? Naiambieni leo Waislamu, hawa mapasta hawa wanauza maji, maji yenyewe ya uhai, wanauza mafuta. Kwa sababu ya hali ngumu tu za kimaisha, tumetoka misikitini tumeenda kuwafuata mapasta hawa, kwamba pengine akinishika kichwa nikipata yale mafuta yake nitafanikiwa. Mtu akiwa hajafanikiwa ndo anasema ala, shekhe, nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, nimeenda mpaka katika kanisa, nimeenda jangwani, nimepigwa jina la Bwana na sijapona. Ikiwa ni kiumbe tu huyu. Unajua mara nyingine akili inakurudi mjanja mjanja. Je, mtu kama huyu mwenye makarama mazito kama haya Masiha Dajjal, ufikiri itakuwaje? Wengi watapotea na watakufa vibaya. Na anaeleza watakaomfuata kwa wingi, wanawake, watoto, wajinga na watu wa kawaida kawaida watamfuata. Na kwa wanawake ni kweli watamfuata sana. Wanawake maumbile yao wamekalia wasiwasi. Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanawake hawana utulivu, wamekalia wasiwasi. Ndio maana mkeo akiishi na wewe, hakuna mke anayemwamini mume. Kila mke hata aolewe na shekhe huhisi anaishi na msaliti. Ndio maana akikupigia simu moja hujashika, atarudia tena. Na kiprotoko ilikuwa ukimpigia mtu simu mara moja hajashika, basi mtumie message, ndugu yangu, nimekupigia, ukiona miss call yangu hebu nirudishie. Lakini yeye atasema huyu yuko kwa fulani, hataki nisikike sauti yangu, pengine kasema hana mke, basi itapigwa simu, itapigwa.
Mwisho itatumwa meseji mbaya, meseji kali. Lakini wewe mpigie simu mkeo, utashangaa. Wewe anakulaumu, anakutumia meseji kali, lakini wewe ukimpigia, na ndio hivi ilivyo, haishikwi. Mara utakuta yeye ipo jikoni, simu iko chumbani, yuko nje, simu iko na watoto. Si ndio inakuwaga hivyo? Mpaka wanasema mke wangu hushiki simu, basi mimi nitakununulia kamba uvae hivi. Hayuko makini nayo, lakini wewe akupigie mara moja tu. Na wewe ukimpigia hauhisi kama anafanya usaliti. Yani wewe ukimpigia unampa udhuru, unasema huyu tu ni mzembe, hapendi kushika simu, haoni kama ni kitu cha umuhimu, pengine kaachia watoto anachezea game. Lakini yeye akikupigia anahisi msaliti, anafanya kazi yake. Sasa wanawake wamekaa wasiwasi, hata ukichelewa unasikia haujaoa wewe, huna mke kweli, mimi ninavyoona hivi hata sikuamini. Wasiwasi. Basi ule wasiwasi wao mama zetu hawa ndo huona si mguu tupu, wacha nichupe, yani kuchupa amri za Allah, wacha nimwendee kwa wataalamu, wacha niwaendee kwa waganga. Na kama kuna baba yote hayuko makini na mkewe, anamwendea kwa waganga. Ndo walivyo wanawake, mzuri lakini anachupa mipaka. Ndio maana mke wako hatakiwi awe nashizatun. Nashiza ni mwanamke aliotoka kwenye taa ya mumewe. Usinyanyue mguu mpaka amri. Tena ukitoka mwambie hasa, umeona hichi kizingiti cha mlango hiki, usitoke. Ukitoka hapa basi nyumba imeungua moto, kwamba hakuna jinsi utakufa, lakini hivi hivi nisubiri nirudi mumeo. Na kama kuna uwezo mchukulie na mfanyia kazi ndani. Sio wewe ukihitaji mafuta nenda Bombom, nenda Kariakoo. Mara nyingine safari zingine si za Kariakoo, wasiwasi. Sasa kwa wasiwasi huu wanawake wengi sana. Angalia mwanamke mmoja zamani alikuwa mwanamke wa Kingazija Zanzibar, mweupe mzuri, lakini mambo yake kidogo magumu, wasiwasi. Yuko na mumewe, wapo katika subira, tumsubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri. Shoga yake akaja. Unajua shetani wa mtu ni mtu, na mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika haraka kuliko kwa mwanaume. Akaambia, shoga, mambo yetu magumu. Ambie, magumu vipi? Mmeyataka haya, tunayataka vipi? Hali hii Zanzibari, Unguja hapa pagumu kama nini? Ambie, hata na mimi mambo yangu yalikuwa magumu, lakini kuna mzee mmoja mambo yake, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yani sifa za Allah kapewa mganga kienyeji. Ambia mambo yake baina shamsi wa duhaha, ukifika tu keshayajua matatizo yako. Na piga ramli mara nyingine hujifanya wanajua, yani ukiingia tu pale mlangoni, nishajua. We fukara, huna hela ndani, nani asojua maisha ya siku hizi? Mafukara wengi bwana. Na wewe unasema yani alivyofika tu pale akatapika kabisa, aliniona nilivyokuwa mchafu. Kakuchafua nani? Huu mtaa huu hawantizami kwa wema huu, ona nini? Basi akamwambia twende nikupeleke kwa babu, mambo yangu alikuwa zaidi yako, ametufanyia mambo yetu na mambo yamekuwa kun fayakun. Wakaenda mguu mosi mguu pili. Hiyo nyumba ya babu mwenyewe anaenda kutengeneza mazingira ya utajiri, nyumba yenyewe imechakaa hoi taabani. Hata ile akili kujiuliza tu, mbona huyu mganga mwenyewe hana maisha? Ukiulizwa ataambia majini wake hawataki awe na hela. Akafika pale akamwambia mganga, nimekuja na rafiki yangu, naomba umfanyie kama ulivyonifanyia. Akamwambia ukishafika, ambia haya babu, mimi nakuacha msikilize mganga. Kaondoka zake.
Mganga akamwambia yule mwanamke, na ni mke wa mtu, akamwambia ingia hapo, kuna chumba, chumba chenyewe mchana afu kigiza, ingia hapo mama. Mama kaamka, wanakuwa watiifu, wasiwasi. Alivyoingia hapo, ambia mama, vua nguo zako zote, usibaki na chochote, hapo hizo nguo tupa. Akaanza kujiuliza kichwani, alafu nikishavua nguo nini kinafuatia? Hujui kinachofuatia? Ulishai kumuona Sara akapita mbele ya simba? Ambia vua nguo. Maskini mvue nguo. Lakini kaleta shoga yangu, kufanikiwa kuna mambo mengi. Akachojoa moja baada ya nyingine. Mganga akiangalia zile ndogo ndogo za mwisho bado bado zote, zote tena wakuaga wakali, mara nyingine unafokewa, umeona haraka basi katoa. Kisha anaona mzee anaingia na msuli, anaanza kumkamata kamata, anaanza kumpapasa, akatoa macho. Mganga vipi? Ambia hakuna cha vipi hapa, kuna dawa itakiwa upakwe na inapakwa kwa njia hizi. Kwa hiyo tulia, kuwa mpole, si unataka mafanikio, wacha upakwe dawa. Ikaanza dawa, anakamatwa huko, anaona dawa imezidi, inaenda mbali. Mganga vipi? Ambia ndiyo dawa yenyewe hiyo. Akawa mjanja, akaambia basi mi leo mchafu, mimi leo mchafu, nipe subira, kisha tahirika mganga. At least mganga huyu ushetani wake umepungua, ambie basi dawa imebatulika, nenda kahesabu zile siku zako, ukishakuwa tahara kabla ya mumeo nianze mimi kupaka dawa hii. Akapona chupu chupu. Lakini ndo mkeo, ndo kishaona kifua chake, ndo kishaona watu wanaojua mapenzi na kuwatunza wake zao. Hata mkeo awe ndani ya hijabu, basi mtu akimtupia macho unapata ghera. Wanaangalia wake za watu, huwezi kuangalia kule, japo yuko ndani ya nguo. Sasa leo, na ndio maana Waislamu wanatafuta mahospitali yao ili kusudi wake zao waonwe wakati wa kuzalishwa na wanawake wenzi wao, kidogo inapunguza wivu. Unajua mwanamke ni kitu muhimu sana, lako lake, lake ni lako, uone wewe tu. Mmoja anasema mimi namuonea mke wangu wivu hata pale aliposimama katika ardhi ile sehemu aliosimama, naionea wivu kwa sababu imembeba mke wangu, mtu ghali. Sasa leo mganga wa ajabu ajabu tu, darasa lake la 7, mshirikina huyu amchezee mkeo hivi hivi, haramu alaihi, haifai. Lakini wanawake wasiwasi. Sasa huu wasiwasi huu ndio unakuta wanaenda kwa mapasta, wanawake wa Kiislamu wanajazana, wanahisi watafanikiwa, na hii ni shirki. Muislamu kushiriki maombi japo ya tiba kwa asokuwa Muislamu ni makosa, kwa sababu Uislamu umejitosheleza wenyewe, wanaharibu imani. Sasa ikiwa hawa wachungaji wanawachukua katika mahekalu yao, niambieni zama hizo ngumu, akaja Masiha Dajjal itakuwaje? Kiumbe mwenye fitna huyu. Make Masihi Dajjal ni fitna kubwa, mpaka kila nabii alikuwa akijitahadharisha nayo, lakini si hivi. Angalia hata dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia katika dua alizokuwa akiziomba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-layli wan-nahar wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wa mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masiha dajjal. Hii dua kila baada ya sala alikuwa akiiomba.
Fitna za Masihi Dajjal, kwa sababu huyu bwana akija fitna yake mabwana atafitinisha insania, watu watafitinika naye. Lakini pia huyu bwana atafitinisha hayawanati, wanyama watafitinika naye. Lakini pia jamadati, vitu vya jamadi, vitu visivyoongea, mbingu, ardhi vitafitinika naye, kwa sababu ardhi itatoka kwa amri yake, mimea, mazao. Hii ni fitna kubwa sana hii fitna ya Masiha Dajjal. Tena katika fitna yake, miongoni mwa mambo atakayoyafanya bwana huyu, yakhruju khairu nas, atatokea mja mmoja mwema mzuri mcha Mungu, ataenda kukutana na Masihi Dajjal. Huyu ni muumini. Watu ambie, ila aina turidu, unaenda wapi Sheikh? Ambie ila hadha ar-rajulu alladhi kharaja alaina, namfuata huyu bwana anapoteza watu tu, katokea siku hizi, kaibuka siku hizi, mimi nitaka nikazungumze naye. Anakutana na Masiha Dajjal. Masihi Dajjal anambia, unaniamini kama mimi ni Mola wako na nikufufulia sasa hivi wazazi wako, unaniamini? Yule bwana anasema, la, wallahi siwezi kukuamini wewe, huwezi kuwa Mungu na wewe ni fitna tu. Anaagiza msumeno ule, anampasua vipande viwili. Kisha akishamchana anawaambia watu, mtizameni huyu mja wangu, namuua sasa hivi kwa kufuru atakazo ni kufuru, na nitamhuisha kuwa hai. Amatu rajulan wa ahyaituhu, namuua huyu mtu na namhuisha biidhni, kwa uwezo wangu mimi Mola wenu. Lakini nikimfufua na ishara zote ninazomuonesha bado atanikufuru zaidi. Mtume anasema atamchana, yaqtauhu qit'atain, vipande viwili, kisha anamuita ya fulani tawakaf, ewe fulani stand up. Basi anasema Mtume, utaona mguu na ubavu wa kushoto unakuja, mguu na ubavu wa kulia vinakuja, mpaka vinaungana. Miujiza mikubwa hii, ishara kubwa hizi, mpaka mtu anakuwa kamili kabisa na ndevu zake na kanzu zake. Watu wenyewe wakiona wanasema, huyu ni wa kuaminiwa, huyu ni Mungu. Hata wachungaji hawajafanya haya, waganga hawajafanya haya, tokea mzaliwe mshai kuona, huyu aaminiwe tu. Watu wanamwamini, anawaingiza peponi, kumbe wanakufuru. Kisha yule bwana anaambiwa, ushaniamini? Ambia, ma zadatu illa basira, yani chi ulichonifanyia haijaongezeka ila nimezidi kuona Mwenyezi Mungu yupo na we ni Dajjal. Akamwambia, aha, basi wacha nikufufulie wazazi wako. Anamfufua mamako na baba, akasema atakwenda kwenye kaburi la mamako, atapiga litapasuka, atatoka mama. Ataenda kwenye kaburi la babako, atapiga litapasuka, atatoka baba. Kisha wakishatoka wazazi wako wanaungana na kufuata. Asema, ya bunayya, ewe mwenetu wewe, amin hadha arrajul innahu rabbaka, muamini huyu Mungu wako. Kimtizama mama tena akwambia tumeishi kaburini, tumemuona, angalia sasa hivi tunaenda peponi, muamini. Mtihani si mtihani Waislamu huu. Na chanzo cha kuitwa Masihi na chanzo cha kuitwa Dajjal. Ameitwa Masihi kwani ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja limefutwa. Lakini maana ya Dajjal tughitu alhaq, yantaghtiya, dajala yadjal, dajala sawa, maana yake ni mtu muongoongo, yani anabadilisha badilisha mambo, yani mambo yake muongo, yani kathirul kadhibi, ana uongo uliopitiliza na mambo yake anachanganya. Ana pepo, hiyo pepo yake ni moto bwana, na ana moto, huo moto wake ni pepo kamili.
Ana maji yake baridi. Mtume anasema hayo maji yake baridi ndo moto. Akikupa maji unywe umekwisha. Bora akupe moto wake ndo utapata maji. Na Mtume anasema maahu jannatuhu wa nar, ana pepo na moto. Imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, pepo yake ni moto wa Mungu, moto wake ni pepo ya Mungu. Umeona mambo haya? Sasa kwa uongo aliokuwa nao, hata wale alowafufua pale, wallahi si baba zako wala si mamako. Yakhruju min alqabri shaytanani, Mtume anasema pale makaburini yanatokea mashetani wawili, alafu wale mashetani anawafananiza na wazazi wako. Wanasema hatapewa uwezo kwa sababu atafufua sana, kwa sababu miongoni mwa viumbe vitakavyomsapoti majini wengi, mashetani watampa kampani. Kwa hiyo wale ni mashetani wawili kafananiza, hatakuwa na uwezo wa kufufua ila mtu mmoja tu, na mtu mwenyewe ni huyu muumini anayemtesa na kumbarazua, wengine wote hadaa kini macho. Dajjal. Kibaya zaidi sasa, ukijua ni mtu hatari sana huyu kiumbe, atapoteza umma, lakini dunia nzima atazunguka siku 40 tu. Mmeona hatari yake hii? Kwanza maana ya kuitwa Masihi kuna maana mbili, fihi maana yain. Maana ya mwanzo, ihda ainaihi mamsuha, jicho moja chongo. Lakini wengine wanasema sababu ya kuitwa Masihi lianahu masaha al-ardh bi 40 yauma. Tuna masihi wawili Tuna Masihi Isa bin Maryama na tuna Masihi Dajjal. Kwa hiyo tuna Masihul Huda wa Masihu Dhalala. Tuna masihi muongofu na mpotofu. Nabii Isa aliitwa Masihi kwa sababu akiwaponyesha watu wanafuta hivi. Maana ya Masihi ni masaha. Sawa? Yamsaha. Kwa hiyo huyu atatembea ardhi nzima siku 40 tu. Siku 40 atatembea dunia nzima. Unaonaje hapo Sheikh? Leo hata na ndege unaweza siku 40 umalize dunia. Huyu atafuta dunia kasoro miji miwili tu, Maka na Madina, hatoweza kuingia. Akijaribu kuingia pale Maka na Madina, atakuta kuna malaika wameshika panga wanamzuia. Mtume siku moja katika hutuba yake alisema yauma khlasun, yaumul ikhlas, siku ya ukombozi, siku ya ukombozi. Watu wa aina iko wapi? Nini siku ya ukombozi? Akamtaja Masiha, akasema siku ya ukombozi, siku ya ikhlas, ya kukomboka, ni kukomboka mji wa Maka. Siku hizo Dajjal atakwenda mpaka Maka pale Madina. Akifika atautizama kwa mbali msikiti wa Mtume swalla sallam Madina, atasema mmeona jumba la Ahmad lile, jumba jeupe la Ahmad lile. Mpango wake anautaka msikiti ule. Atasimama pale katika Uhud. Akisimama katika mlima Uhud pale, atasimama sehemu kwenye changalawe, kisha atawaambia watu wake wamtengenezee hema. Watamweka katika insibuni khaima, niwekeni hema. Anawekewa hema, kisha anasema Mungu wenu niko hapa jamani, kwenye Uhudi nyuma hapa nipo. Basi akisema hivyo, nchi ile Mwenyezi Mungu anajalia tetemeko la ardhi mara tatu. Kisha ikishatetemeka mara tatu, Mtume asema yakhruju minhuma kullu munafiqun wa munafiqa wa kullu fasiqun wa fasika. Anasema baada ya tetemeko lile pale Madina na Maka, atatoka kila mnafiki mume kwa mke, kila mwovu mume kwa mke, kila mshirikina mume kwa mke. Watu wote waovu watatoka Maka na Madina, watamfuata, akiwemo wanawake wengi, majahili wengi. Hiyo ndio siku ya ukombozi. Asema siku hiyo mji wa Maka na Madina utazuiliwa na vitu viwili, taun, Maradhi ya kuambukiza, kipindupindu itakuwa hakiingii hata kifanye nini. Na Masihi Dajjal atajaribu kila njia kupita, atakutana na malaika wameshika mapanga ya suddu anha, wanamzuia hapa, ukanyagi huko huko, hapa hutoingia hapa. Ndio pale Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ameutaja mji wa Maka ni mji wa amani, wa hadha albaladi alamin. Aya nyingine, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, Maka pana amani mpaka siku za mwisho, haingii kabisa. Kisha akitoka pale ataondoka zake Palestine. Mtume asema huko Palestine anapokwenda huko ndo anaenda kuuawa, huko ndo anaenda kuuawa, huko ndo anaenda kuuawa. Akarudia rudia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu bwana katika hizo siku zake 40 hizi, Mtume akasema yaumun kasanatin wa yaumun kashahrin wa yaumun kajumaatin wa sair ayyam ka ayyamikum hadha. Hizo siku zake hizo itakuwa siku yake moja ndefu sana kama mwaka mzima, miezi 12, siku moja tu. Tutakaa, tutachoka, tunasinzia, hakuchwi. Na kama siku hiyo umeajiriwa kazini utakoma. Bosi, muda bado, utafanya kazi zote utazimaliza, kumbe uko ndani ya mwaka. Mpaka wakauliza wenzetu, kaifa nusalli, asa tutasali vipi siku hizo? Dhuhuri inaingiaje? Alasiri inaingiaje? Angalia masahaba walivyokuwa na tamaa na vitendo vya kheri. Ingekuwa mimi na wewe sema sama lunch time itakuwa sawa eh? Futuri itakuwaje? Anasema tutasalije? Mtume anasema faqduru lahu, hizo siku hizo takadiria. Kipiga kama miezi miwili hivi, sasa hapa bwana naona kama dhuhuri, hebu adhini mzee. Kipiga miezi minne ikipita, hii asri bwana. Sawa eh? Itakuwa ni hali ngumu. Siku ya pili mwezi mzima, siku ya tatu itakuwa wiki. Atakaa kama siku 420 duniani. Na pamoja na yote, usafiri atakaotumia, lahu himar, atakuwa na punda. Iloji punda hilo, min udhun ila al-udhun 40 dhiraa, punda lake kubwa, sikio moja mpaka sikio jingine mita 40. Unajua mita moja, huu mkono wangu ukiutizama ndo mita. Zamani mimi nilikuwa nikiuza spare, sawa? Basi mara nyingine nachukua waya tu hivi napima, mbia hii mita moja, mbili, tatu, hii mita moja. Hebu piga mara 40. Mtume anasema ile kasi atakayoitembea kama mvua ya upepo. Na katika dawa yake atafika pahala atawaambia watu wamwamini, awaletee chakula, ambao watu wapo katika ukame watakataa kumwamini. Kama huko Kiwalani kuna watu wa imani imani wengi wataandamana kina Sheikh Kambi, jamani msighadaike, msiamini. Basi anasema nitakutieni adabu, nitakutieni ukame hamjai kuukuta, mvua hainyeshi ng'o na ardhi inakauka, mpaka wanafitinika wanyama, wanaanza kufa njaa, nyewe wenyewe mnakamatwa, mnafungwa, mnauliwa na majeshi yake. Hali itakuwa ngumu sana. Kuna kupigwa au baki salama, kuna kuteswa, kuna kusukumwa ndani. Hapa tu aje mtu mmoja hapa, pengine askari aseme, jamani, imamu yuko wapi humo msikitini? Unasikia imamu, imamu. Achukuliwe mtu mmoja tu apigwe kirungu kimoja tu ta! Utasikia imamu yule pale, yule mzee ndio imamu yule. Na imamu mwenyewe utasikia mmenipa huyu imamu juzi tu, juzi tu. Si ndio hivyo jamanini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutakia kheri, alitutajia mpaka sifa zake, kataja sifa 8. Kataja sifa ngapi jamani? Hizi sifa 8 ukimwona mtu anafanana nazo hizi, wewe fungua mbio tu ukikutana naye. Hata nikisema sasa hivi ukifika hapo stendi ukiona ujue kiumbe hicho. Sifa ya mwanzo, fahuwa shabun Yani rajulun shabun qawi qataf. Kwanza si jini, ni mtu, lakini mtu mwenyewe ni kijana, lakini la haula, ana nguvu, nguvu sana. Sifa ya kwanza hiyo, ni mtu kijana mwenye nguvu. Sifa yake nyingine, kasir, ni mfupi. Kuna wale wacheza miereka sawa, kina John Cena, kina nani, usije ukafikiria atakuwa na miili ile, pengine kama mie, waliyadhu billah, kujifananiza na muovu huyu, atakuwa mfupi lakini ana nguvu. Na siku zote watu wafupi ndio wenye matatizo, mnasemaje? Yani baadhi ya watu wafupi, japo na mimi mfupi lakini sina matatizo. Firauni haikuwa mfupi ndugu zangu. Watu wafupi wana matata kidogo, alikuwa mfupi. Na hata watu maarufu maarufu wengi wafupi wafupi. Angalia hata baadhi ya marais unakuta mfupi tu kimo chake, lakini ile dhikri ukisikia unajua kaenda hewani, lakini mfupi tu. Hata mashekhe bwana unawaona katika mitandao, ukikutana nao mubashara, wafupi wafupi tu, wafupi. Hivyo ndio ilivyo Mwenyezi Mungu. Saina Ali mambo yake makubwa, alikuwa mfupi, hakuwa mrefu. Watu wafupi wana siri zao. Dajjal mfupi, alafu jasima, ana kifua kipana, alafu ana enhina, ameinama pembeni. Unajua mtu mwenye mwili mbavu nene kwa hivi kidogo, si ndio hivyo eh? Alafu si unaona asema adla aljabaha, si unaona makomwe yetu haya ya uso haya, jabaha ni ili jabhatun ala aljabaha, ikomwe tunaita, si unaona yamekuja hivi, la kwake aliko hivyo, la kwake limeenda hivi kiupana pana, alafu ana kichwa kigumu, khashinu ras, nywele zake si laini lakini pia sio singa, si kipilipili lakini si singa, lakini tim tim. Sawa jamani. Halafu ihda ainaihi mamsuha, jicho moja limefutwa na ili jingine limekauka kauka kama zabibu, yani ana ni chongo, khafifa albasar, jicho moja. Si kwamba ana jicho moja kama watu wanavyochoraga kwamba ana jicho moja. Nimesema ni mtu ana macho mawili, lakini ili lina ulemavu na ili jingine haliko sawa, lakini linaona kweli kweli. Tena nikuongeze aibu nyingine Mtume alosema, ule mwendo wake akitembea hauko sawa, ana matege. Angalia Mtume katutajia hizi sifa ili usidanganyike ukasema huyu unaamini Mungu, Mungu gani huyu hata kujiweka sawa kashindwa. Mungu atakuwa na jicho moja? Mungu atakuwa na mijitege? Mungu atakuwa kifupi namna hii, kichwa hicho cha ajabu ajabu, nywele kipilipili hivi? Mungu anatembea kama na kibiongo? Umeona hekima ya Mtume kututajia alivyo. Kwa bahati mbaya yuko sahaba wake anaitwa Safihi ibn Sayyad. Huyu Safihi bwana ni kopi ya Masihi Dajjal. Wenyewe si mnasemaga watu wawili wawili, si ndio hivyo eh? Hizi sifa Mtume alivyozitaja wasema wallahi na shahad anna Ibn Sayyad huwa al-Masih. Tunamwapia Mungu huyu Ibn Sayyad huyu ndo kimasihi chenyewe hichi. Alizaliwa na mwanamke wa Kiyahudi Madina. Na kwa nini walimtuhumu hivi? Kwa sababu pia alikuwa na mambo mengi ya kishetani. Alikuwa mtoto, lakini anaweza akakwambia unachokifikiri. Angalia mambo haya. Anambia wewe unafikiria mpira sasa hivi rafiki yangu, na wewe unafikiri hicho hicho. Lakini pia mpaka watoto wenzio walikuwa wanaogopa. Alikuwa akiwapa utabiri kwamba wewe leo utatandikwa bakora 10, na mtoto anapigwa kweli. Ilikuwa ukimfichia kitu Haya, nimeweka nini mfukoni? Simu. Na ndio kile kile. Hata Mtume siku moja alimfuata mamake na hichi kitoto akakiuliza, haya niambie, nataka nikwambie nini? Kikamwambia, si utaka uniambie moshi? Yani Mtume ataka amwambie suratu Dukhan. Akamwambia, si utaka unitajie dukhani, moshi? Na kweli ataka kumwambia hizo habari. Na alivyokuwa mdogo, yale mambo ya kishetani, asema mimi mtume, asema mimi mtume. Siku hizo mtume atashhadu anni rasulullah, mimi unaniamini ni mtume wa Allah? Ambia mimi nashuhudia we ni mtume wa wasiojua kusoma wala kuandika. Omar akaghadhibika akasema, ya Rasulullah, mimi namtia upanga huyu mtoto, hichi kimasihi hichi. Akaambia Omar, kama huyu ni Masihi Dajjal, usijisumbue, huwezi kumuua, kadari yake ishaandikwa, atauawa na Isa mwana wa Maryam. Na kama siye, utakuwa umemdhulumu. Utakuwa wanasema habari za Masihi zina hadithi karibia 190 na sahaba zaidi ya 50 wamepokea, na wanachuoni wengi baadhi wanasema huyu Sayyad ni Masihi. Zipo baadhi ya kauli watu wanasema Habil na Qabil waliuana, katika kuuana kwao yule alomuua mwenzie Sayyidina Qabil, wanasema huyu ndo Masihi Dajjal. Akawa kila zama za mtume anaibuka, alilaanika akawa Masihi Dajjal. Lakini wengine wanasema Musa Samiri wa dhalla qaumaka Samiri. Nabii Allah Musa aliambiwa umati wako umepotezwa na Musa Samiri. Ni kijana ambaye alitengeneza sanamu la ndama. Nabii Allah Musa wakati amekwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasema huyu ndo Masihi. Wengine wanasema asio yule Masihi aliyotokea zama za Adam siye, aliyotokea zama za Nabii Musa siye, huyu aliyotokea zama za Mtume Muhammad, Safi ibn Sayyad. Mwenyewe siku moja ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, kwa hiyo mimi ndo Masihi, mimi ndo nina sifa za Masihi. Baki zile sifa zote karibia. Mtume akamtia moyo, ambia au sijali, yule kafiri, wewe Muislamu bwana, wewe una wasiwasi gani? Hata kama sifa zinafanana, yule si kafiri lakini wewe Muislamu. Na huyu Masihi Dajjal haji mpaka aghadhibishwe, mpaka akasirishwe ndo atakuja. Akishakasirishwa ndo atatoka. Na aliulizwa Mtume, sasa huyu Ibn Sayyadi ndiye ndo Masihi? Ikawa hakujibu au jibu halijapatikana kwa haraka. Baadhi ya watu wanaweka question. Said al-Khudri siku moja radhiallahu ta'ala anhu anaandamana na huyu Ibn Sayyad Safihi. Ile Safihi akawa analalamika akisema, nimeshachoka mimi kuzungumzwa na watu, watu huniona mimi ndo Dajjal mwenyewe, si afadhali tu nijiue niondoke jamanini. Akamwambia, ikiwa je kweli ndo wewe? Akasema, kama ndo mimi kweli, siwezi kukataa nafasi ambayo Allah kanipa. Unaona, nazidi kutia mashaka watu, siwezi kukataa. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, miongoni mwa sifa hatujamaliza za Masihi jamanini, miongoni mwa sifa tumesema haingii Maka wala Madina, lakini Mtume akasema aqimul la yuladu, pia atakuwa tasa, hatozaa, atakuwa mgumba huyu kijana huyu, hatopata watoto. Sasa huyu Safihi siku moja wametoka Maka wanaenda Madina, sahaba na yeye yuko ndani na Abdallah bin Umar kakake Saida Hafsa, watoto sina Umar. Basi watu wameweka mizigo pale katikati, labda wanajisaidia pembeni, wanapumzika. Abdallah bin Umar kaachwa na huyu bwana wawili, akasema ukisikia mtihani na balaa ndo leo, njiani peke yangu nimeachwa na hichi kiumbe hichi, si majanga haya. Asema nikazungumza neno likamuudhi, iltafat, lilivyomuudhi lile neno akafura, akajaa. Alikuwa na hasira, na sifa za Masihi hasira.
Kisha mpaka njia akaijaa yote, nikasema ehe, wallahi leo shughuli leo. Sasa nikiwa naona nakwisha leo, naye akanitolea macho kwa ukali, ambia wewe vipi bwana, unaniona mimi Masihi sio? Unaniona mimi Masihi? Wewe umeambiwa Masihi hazai, wewe si unaona nimeacha wanangu Madina? Na umeambiwa Masihi haingii Maka wala Madina, wewe si unaona nimetoka Madina naenda Maka na nishahiji. Wewe vipi wewe unikorofisha hapo unaniona mimi Masihi? Hata siku nyingine akaenda kwa dada yake Saida Hafsa radhiallahu ta'ala, akamuelezea yalomkuta. Hafsa akamwambia, una nini wewe na huyu Ibn Sayyad? Umesahau kauli yake Mtume asema haji ila kwa kughadhibishwa. Ina maana pale wana kaimani fulani kwamba angekasirishwa ndo mambo yangeanza saa hiyo hiyo. Lakini miongoni mwa mushkil zaidi, baadhi wanasema katika ukhalifa Sayyidina Uthman, Uthmania huko vilizuka vita, naye akaenda katika vita. Katika vita vile vilivyopiganwa hakuonekana kufa wala hajarudi nyumbani, ndo katoweka mpaka wa leo. Mmenielewa vizuri? Sasa baadhi wasema huyu siye huyu. Lakini kuna sahaba mmoja mnasara ismuhu Tamimu Dar radhiyallahu ta'ala anhu. Nakumbuka katika vitabu vya fadhail amali au fadhail sadaqati, kama mtakumbuka, ametajwa Tamimu Dar katika vitabu hivyo. Tamimu Dar siku hizo huyu alisilimu, ni mnasara, ndio yule alozima volcano kwa mguu wake. Siku hizo anasema tulikwenda mpaka bahari ya Sham tukiwa na boti, tulikuwa 30. Kisha upepo ukawa mkali, mawimbi yakawapeleka mpaka sehemu hawajatarajia. Unajua ile bahari ikichafuka. Asema mpaka tukafika sehemu tukakutana na kiumbe cha ajabu. Hicho kiumbe kathiru sha'r, nywele zake nyingi sana, mpaka hakionekani mbele ni wapi wala nyuma ni wapi, hatujui. Asema laqad dhananna annahu shaitan, sisi tukasema huyu atakuwa shetani. Tukakiuliza, maana ndio tupo nacho, mananta, wewe nani? Kikajibu kwa sauti ya juu, ana jasasa, mi mpelelezi, mi jasusi, mi mpekuzi. Wewe unampekua nani saa hizi? Akatuonesha Felkazira kwenye kisiwa kuna kibanda. Akasema mtakayojua nampekua nani, nendeni mkaingie kwa kile kibanda pale. Tukasogea tukaingia kwa kibanda kile. Basi tulipofika pale tukamwona kiumbe amefungwa minyororo kuanzia magotini mpaka huku kote, kaning'inizwa. Tukamwambia mananta? Asema na Masiha Dajjal, mimi ni Masihi Dajjal, wakati wangu bado. Anasubiri kuudhishwa kama ilivyosema hadithi ya Mtume, akiudhiwa atavunja vile vyuma. Sawa jamanini, ndo aje. Kisha akawauliza maswali saba wale masahaba. Basi akajibu yule bwana akasema, mimi ni Masihi Dajjal. Akauliza, na nyinyi ni kina nani? Wakasema sisi ni watu kutoka Madina. Akawauliza, hapo Madina yuko Nabii Muhammad? Akaambia naam, yupo. Watu wamemwamini? Asema wamempinga. Akawaambia ya rate wangemkubali ni kheri yao. Maneno ya Masihi. Kisha akawauliza, hebu nielezeni, Nakhlatu Baisan, tende ya Baisana ipo? Huu ni mji katika mji wa Palestine. Wakaambia naam, Tende hiyo ipo? Akasema wakati wangu bado. Ninavyosema sasa ile tende haipo. So Israel wamevamia mji ule wa Baisan, wamekata ile mitende yote na wamejenga tayari majumba. Akauliza ziwa linalotoa maji katika mji huo kwa jina jingine lipo? Waambia naam, lipo. Hivi sasa Mayahudi wamejenga na kila nyumba imeingizwa paipu ya maji yale, na wanasema wataalamu yamepungua, bali ardhi ya pale inameza maji sasa hivi ya korobo. Kwa hiyo kule kutoweka kwake ni alama mbaya. Pia akauliza chemchem nyingine iko? Sasa unakuta maswali yake yote yalouliza yanatokamana na maji, na kama vile Mtume alivyokuja asema atakuja pia kwa njia ya maji. Na hizi amakini zote sasa hivi zishaingia ili kumwekea mazingira ya ujaji wake wa haraka mno. Wakatoka wakawa wamemuona Masihi Dajjal, na hapo Mtume asema akighadhibishwa atakata vyuma vile ndo atatoka katika kijiji cha Asbahani huko Irani. Kwa hiyo yuko Irani, alishazaliwa zamani, na Masihi yuko tokea zama za Mtume Muhammad, bado kuja kudhihiri tu kama alama ya kiyama kubwa. Lakini pia hali itakuwa ngumu, na akasema Mtume, wala taqumu saa, hakitosimama kiyama hata iwe imebakia siku moja, hata yab'atha Allahu ar-rajul yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi adla aljabaha tawila alqama a'naka al-lanfu. Baadhi ya sifa hizo Mtume kazitaja. Hakitosimama kiyama mpaka Allah amlete mtu, hata kama ilibaki siku moja, jina lake lifanane na jina langu na jina la babake kama la babangu, na ametoka katika koo la Kikuraishi. Atakuwa mzuri, atakuwa mrefu, atakuwa nywele zake utafikiri ameingia bafuni. Atakuja kaduati almuslimina, kama madai tu, si mtume si nabii. Na huyu anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir. Atakuwa ni mfasaha, ataikuta ardhi imeharibika, yamlau al-ardh adalan wa ihsana. Kwa da'wa yake atarudisha umma katika maksudio, ataijaza ardhi uadilifu na wema, Imamu Mahdi Muntadhir. Kisha baada ya hapo mambo yatazidi kuwa mabaya na vurugu za Masihi. Atashuka Nabii Allah Isa katika mbawa za malaika Jibril. Nabii Allah Isa atashuka fi manarati baydha, atashuka katika mnara mweupe. Kila nchi ina mnara, eh? Mnara wa Tanzania mnaujua? Si pale posta kwenye sanamu la bunduki lile. Yala la asaf, nimesikia baadhi ya takwimu Saudi Arabia hivi sasa wanatengeneza taksi za hewani, alafu wanajenga mnara, mnara wenyewe logo yake sanamu la ng'ombe. Baadhi ya watu wanasema hivyo. Sasa kama ndivyo, ni mazingira ya kumuita Dajjal, kwa sababu Musa Samiri lile sanamu alotengeneza Nabii Allah Musa alilichukua akalitupa ndani ya maji, kana kwamba kuliokota kusimamisha ushirikina ule tena. Hizi zote ni ishara mbaya kabisa za kiyama. Sasa akishashuka Nabii Allah Isa, watu watamfuata Nabii Isa. Isa tusaidie, watu wamefungwa, waumini wanauawa. Wanasema Nabii Allah Isa akiwa msikitini ataungana na Imamu Mahdi Muntadhir, alafu fatuqimati sala, patakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanasubiri imamu nani? Imamu Mahdi atambia Nabii Isa, takaddam, swalishe.
Atasema ummat Muhammad imamukum minkum, nyie imamu wenu wenyewe mjitawalie, mimi nitakuwa maamuma. Nabii Isa atasalishwa na Imamu Mahdi. Falamma nsarafu, alipomaliza kutoa salamu yake, wanasikia mazogo nje. Jamani, huyo anakuja kiumbe, Masihi anakuja mbio mbio. Atakuja kuchukua msikiti wa Madina, achukue na msikiti wa Haram Maka, kisha akachukue na msikiti wa Palestina. Mtume anasema hapo Isa atasimama na Isa wakiwapanga Waislamu safu, watasimama kama makomando wawili, alafu wataenda huko Palestina, wataambiwa wamekimbilia Palestina, watamfuata kule Palestina. Wakifika, Nabii Allah Isa akimtizama Masihi Dajjal, yadhubu kama yadhubu milhi ala alma, ataanza kuyeyuka kama chumvi inavyoyeyuka kwenye maji. Atataka kumkimbia Nabii Isa, lakini Nabii Isa ana upanga na Masihi anatembea na upanga wake wa kuulia watu. Akitaka kumkimbia Nabii Isa ambia, ndugu yangu usijisumbue, wewe huwezi kunikimbia, ishaandikwa ajali yako mikononi mwangu, kaa uwanjani, mimi na wewe tupambane. Yatapambanwa mapambano makubwa hayo. Kisha Nabii Allah Isa ataweza kuiondosha fitna hii na sisi hatatukapumua. Akiuliwa, siku zitaendelea kama kawaida. Sasa Jumatatu sio ndefu tena kama kawaida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu aliongea kwa uzito na tuliogopa wote, tumeogofya, akasema wa indakhala wa ana makum, kama atakuja na mimi nipo na nyinyi sahaba zangu, fa ana uhajij wa ana hajijuhu, mimi nitamzuia aniwezi, mi hodari, haonyeshi hata ishara moja. Lakini kama atakuja wa ana lastu makum, na mimi sipo, basi fa kullu mri'in hajijuhu nafsu, kila mmoja atajua. La an asala Allah wallahu an yakuna khalifatul mu'minina yawma idhin, lakini naomba Mungu siku hiyo Mwenyezi Mungu awe khalifa wenu. Wallahi, kwa dua hii msiogope, kila Muislamu hatobabaishwa na shari za huyu jamaa. Sallu ala alhabibi. Ai, zawadi lazima apate Mtume. Lazima apate zawadi angalau ya kumswalia bwana, janga hili. Kisha akaongeza, na hapa nitaishia, waman adraka minkumul masiha, mtu akiona amekutana na Masihi, faliyaqra biawali fawatihati suratu Kafi, ashru ayati min suratu Kafi. Ukimwona tukatokea, soma zile aya za mwanzo 10 za suratu Kafi, akugusi. Kibarua iwe hujazihifadhi, hapo ndo janga. Na sisi kwa Qur'ani weupe. Siku moja mtu mmoja alienda kuoa sehemu kwa mahafidha. Yule mwenye mtoto wake asema, binti yangu kasoma sana Qur'ani, sasa mnajua juu ya msahafu kitabu chingine hakikai sawa. Sasa wale washenga wamechukua pesa kidogo, wasema haina neno, mbona mzuri tu. Yule mshenga anatiatia maneno, ambia we mzee unaitwa nani? Asema mimi naitwa Imamu, Sheikh, Ustadhi, mtia fatha msikitini, Mufti Ibrahim. Akamwambia hebu tusomee suratu Ibrahim kwa moyo. Anza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah. Kumbe alikuwa ameihifadhi. Mshenga namba 2 ambia wewe unaitwa nani? Kaogopa, mi naitwa mzee wa msikiti. Nani? Si mzee Yusufu bwana. Ambia hebu tusomee suratu Yusuf. Bismillah, akaisoma, ameihifadhi hapo kwa tabtabu. Muaji sharobalo. Akamwambia wewe unaitwa nani? Mimi. Ambia mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad. Ambia uje hifadhi Qur'ani wewe. Inshallah, shukran na kushukuruni kwa kunisikiliza. Tukome hapa. Mwenyezi Mungu atupe mawaidha ya kuaidhika na tuache makosa na tujiandae na kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.